Yo, yo, Master Moji ni Mocco Genius hapa, producer wa audio. Natazama Kaskazini TV. Usisahau ku comment, kusubscribe, utamia hiyo notification hapo chini hiyo nyekundu pap, ili kila kinachoingia kinakufikia unakuwa wa kwanza.
Okay, na kuwepo kwa team labda team Kiba, team Diamond, kwa upande wako unahisi hichi kitu ni kinakuza mziki wa wasanii wa hapa Tanzania au ni kinaua kabisa mziki wa Tanzania?
Kwa sababu ni kitu ambacho tayari tuko nacho. Na ndio maana ujue Tanzania sisi tuna kitu kimoja. Tunaamini kwenye vitu zaidi ya moja au vitu zaidi ya mbili. Vikizidi hapo sisi hatuvipi nguvu. Unaweza kukuta kuna wasanii hata watano, lakini anakuja mtu kufanyia interview anakuuliza maswali kuhusu wasanii hao wawili tu. Ndio jinsi ambavyo sisi tunaua career zetu. Unaweza kukutana na mtu anakuuliza maswali ya wasanii wawili, wakati kwenye nchi kuna wasanii 10 labda ambao wote walitakiwa wawe kwenye level ya, unajua hivyo. Kwa hiyo ile na sisi wenyewe ndio tunaua hiyo kitu, kwa sababu kadri tunavyozidi kumfanya kwenye kila interview tumzungumzie msanii mmoja, ndio tunazidi kutengeneza wasanii wengine kuwaua, kwa sababu unakuta mwisho wa siku kwenye interview hatumtaji Moni Central Zone, unajua hivyo, hatumtaji Country, hatumtaji Nikiwa Pili. Tuna wasanii wetu wawili tumewatarget hao hao kwenye kila swala. Hivyo ndio jinsi ambavyo career zetu sisi tunavyozidi kuziharibu. Kumbe itakiwa kwenye nchi kama Tanzania kwa kuna wasanii hata 20 na wote wanafanya vizuri, wote wakubwa na mangoma wapo international wako nini. Lakini sisi tunachoamini kwa kuna mtu huyo mmoja, ili tuwe tuna bora yule mmoja tumtoe, afu tumweke mtu mwingine pale juu akae. Naye akae, tukiona hatufanye atuchanganya changanya tunamshusha, tunamweka mwingine. Kulikuwa kuna uwezekano wa kupanda wote wakapanda hivi. Kila mtu akapata riziki yake. Hata wasanii wakiwa 100 na wote wanafanya vizuri, haimaanishi muziki tu ndio utapungua nguvu. Muziki utaongezeka nguvu. Kwa hiyo timu ziendelee kuwepo tu. Kwa sababu ujue maana ya timu ni maana ya mashabiki tu wa mtu. Kwa hiyo ukisikia sijui timu Vanessa, maana hao ni mashabiki wa Vanessa. Kwa hiyo hawana ubaya wowote, ni watu wazuri tu. Lakini inategemea timu zetu sisi tunazitumiaje.
Okay, kibongo bongo kuna story ambazo zipo kwamba maproducer wengi sana wa hapa Bongo wengi wao ni maskini, lakini pia ukijaribu kuangalia kazi ambazo wanazifanya ni kubwa. Yaani nini hasa ambacho kinachangia au kuna ukweli wowote kuhusiana na hicho?
Kwa sababu yanasemwa, mimi siwezi kusema ukweli hamna. Kwa sababu yanasemwa basi yatakuwa yana ukweli ndani yake. Lakini swala la producer kuwa hana pesa, hana maskini, amefanya kazi kubwa, kuna wakati pia hilo zoezi sio zoezi la kumlaumu msanii wala producer kuna wakati. Kwa sababu si binadamu tumeumbwa na nyoyo za matamanio. Ukiwa unakuja kwangu kuomba msaada unasema nikifikia mafanikio nitakuja kukurudishia fadhila. Lakini fadhila kwa kawaida mtu huwaga hadaiwi. Fadhila ni maamuzi ya mtu. Kwa anaweza kafika kwenye mafanikio na asikurudishie hata 100 kwa sababu alikuahidi tu, na alikuahidi kwa njia ya fadhila, sio kwa njia ya makubaliano. Lakini sasa kama producer ingekuwa analipwa kwenye system fulani, serikali inatambua kwamba producer kila anayefanya kazi au kwenye kila kazi ya msanii kuna haki 1, 2, 3, hizi lazima zirudi kwa producer, hizi lazima ziende kwa mpiga gitaa, ziende kwa mtu mtunzi, ziende kwa nani. Tungeona mwisho wa siku producer wetu wa zamani wanakuwa na pesa nyingi kuliko sisi tunaokuja sasa hivi, kwa sababu wao wamefanya kazi nyingi na wametutangulia. Lakini hivyo haiwezi kuwa, kwa sababu swala la producer kuwa na hela ni swala la msanii kuwa na moyo kiasi gani. Ndio maana kuna msanii akiamua leo producer wangu nitamtunza gari, nitamtunza gari. Nikiamua producer wangu leo nitampelekea shilingi 10,000, nitampelekea shilingi 10,000. Nikiamua nikifika studio naweka umeme, naweka umeme. Kwa hiyo yani hizo masuala producer anapataje, anafanyaje, tofauti na ile pesa ambayo anakulipa kwenye session. Hakuna pesa nyingine utaitegemea kwa sababu ya system zetu. Kwa hiyo ni masuala tu ya juu juu kwa maserikali. Sisi tunahitaji si mabasata huko, sijui makosota manini. Na hizo ndio system ambazo zinatakiwa zidili sana na haki za wasanii na maproducer.
Kesi nyingi ambazo zipo, wasanii wengi ambao ni wapo kwenye mainstream wanapofanya kazi na maproducer huwa hawalipi maproducer. Na isha kutokea kwa msanii yote akaja hapa mkubwa kabisa, unajua kabisa msanii huyu kwenye mainstream, lakini akataka kufanya kazi na wewe bure.
Msanii akitaka kufanya kazi bure, maana yake wewe mwenyewe unataka ufanye naye au hutaki. Ukiwa hutaki huwezi kumrekodia mtu wimbo wa bure. Ukiona msanii amerekodi nyimbo bure na akaondoka, afu baadaye ukaenda ukalalamika kwenye media, maana yake mpuuzi ni wewe ulirekodi wimbo wa bure ukategemea kuja kulipwa baadaye au ukategemea kwenda kulalamika. Lakini kama umefanya wimbo wako ukataka kulipwa, kile kidogo ulicholipwa kile ndio cha kwako. Bado tunarudi kwenye swala la kutaka kurudishiwa fadhila baadaye. Ina maana msanii akija studio aje kukukaba nirekodie, unamrekodia either una uhitaji wa kitu fulani. Lakini pia wasanii kuwa wanarekodi bure, wasanii wakubwa, hiyo system tunaifahamu, sio jambo la siri, ni jambo ambalo tena lipo. Aliko linafanyika, watu wanafanya rekodi nyimbo zao bure, zinaenda zinafanya vizuri. Kwa hiyo kuna wakati producer kweli yuko chini na ana uhitaji na anaamini kupitia wewe kuna sehemu atafika.
Kwa hiyo akikuomba afanye na wewe ngoma, amaanishi labda hajui thamani ya muziki aliyokuwa nao anataka kukufanyia. Isipokuwa yeye anachomaanisha ni kwamba anahitaji kupitia jina lako wewe kuna sehemu na yeye aende. Kwa hiyo hata msanii kama ni msanii wa kujiongeza, hata kama umeambiwa bwana bro kuna beat yako hapa ya bure, sister kuna beat yako hapa ya bure, njoo rekodi. Yule producer hamaanishi bure, lakini bado tunarudi kwenye system. System zilikuwa zimekaa vizuri. Hamna mtu anaweza kalalamikia hilo swala, kwa sababu hata ukija kurekodi nyimbo bure studio, nyimbo ukitaka kutoka ukipeleka kule kwenda kusajili wimbo wako utaambiwa bwana tutajie majina ya producer, taja jina la sijui la nani, haya producer hapa anaingia atapata asilimia kadhaa, au atapata asilimia kadhaa. Kwa hiyo hata asipolipwa studio ataenda kulipwa kule kwenye miraba.
Kutokuwepo kwa tuzo yoyote hapa Tanzania kwa upande wa maproducer, hii kitu nyie inawaathiri vipi labda kwa kazi zenu ambazo mnazifanya?